Uganda inajivunia kuandaa vyema awamu ya 42 ya mbio za nyika katika uwanja wa Kololo, Kampala. Ifikapo mwezi wa saba, kibarua kitakuwa ni kwa Kenya pale ambapo kipute cha ubingwa wa dunia kwa wanariadha wasiozidi miaka 18 kitakapoandaliwa, huku mataifa kadhaa yakitangaza kutohudhuria ubingwa huo. Na kama Moses Wahisi anavyoripoti, Tegla Lorupe na Asbel Kiprop ni kati ya vigogo wanaozidi kushawishi mataifa ya kigeni kushiriki katika ubingwa huo.
Uganda inajivunia kwa kuandaa awamu ya 42 ya ubingwa wa mbio za nyika ulimwenguni ambapo wanariadha 557 kutoka mataifa 59 walishiriki. Wakenya nao wakaongoza jedwali na wingi wa medali, na kibarua sasa ni kwa kamati ya andalizi ya ubingwa wa dunia wachezaji wasiozidi miaka 18 unatarajiwa kuandaliwa nchini Kenya kati ya tarehe 12 na 16 mwezi wa saba.
I want to see as many federations supporting the ambitions and aspirations of the sport.
Kwa sababu tofauti, mataifa kadhaa hayatahudhuria ubingwa huo, ikiwa ni pamoja na mabingwa watetezi Marekani, New Zealand, Uingereza, Australia, Canada na hata Uswizi, jambo ambalo halijawafurahisha wengi.
People should not be pulling up because when we talk about peace, this is where our athletes comes, and we have not done something wrong in our country, and therefore I think it's wrong for people to point fingers for us as Africa. And if they are pulling out, so we as Africans, we need to pull out also when they have the competition.
Baada ya kuwa katika kikosi cha Kenya ambacho kilitoa dhahabu kwenye awamu ya kwanza ya mbio za mchanganyiko wa jinsia ama ukipenda mixed relay, Asbel Kiprop ambaye anatarajiwa kutoa ubingwa wa mita 1500 kwa mara ya nne mwaka huu ana imani kuwa Kenya ina uwezo wa kuandaa ubingwa wa chipukizi utakaong'aa.
I'm urging the world to just come to Kenya because this is where we come from. This is home of athletics, home of sports. They don't have to fear anything.
Hata hivyo, kamati andalizi ya ubingwa huo utakaoandaliwa jijini Nairobi unatarajia kuwa na kipute ambacho kitafana. Moses Wahisi, KTN Michezo.